Yaduhaye umwanya. Hari indirimbo.
Haleluya. Kuna watu nataka enda imba nao. Nakumbuka siku moja nilifika hapa, ilikuwa siku ya tatu. Bale ba mama benye tuliombaka nabo kama bako hapa, nataka niseme kitu kimoja na tuko nao. Bale bandugu ba Kigali kama labda batanisikia kwa lugha sijue. Nitakuwa natia na mie kidogo kidogo. Bale ba mama bakaribie kabisa. Haleluya. Tunaenda imba nao nyimbo moya. Kuna siku nilifika hapa, nishukuru Mungu. Nilikuwa nakuya fanya repetition na ndugu Alexi, na tukafika muda wa kurudia, nikasema sitarudia, acha niingie niombe. Sasa nilifika nikakuta ni mama tu, nikaogopa. Nikasema mbona ni mama tu, lakini niko garçon mimi peke. Wakaniambia usiogope, tutakusanyika na wewe. Tukakusanyika nabo, walikuwa naomba juu ya bandugu wanafungiwa Kinshasa. Nikamwambia hivi, reka dusenge. Twasengana namwe, niba murakora iminsi 5, ubwo nanje turayikora hamwe. Tukabakia nabo mule tukaomba. Ikania masaa nikabambia hivi, njewe ntabwo ndasenga kandi namaze gusubizwa. Barambwira ngo bishoboka gute? Ndababwira nikizani ni bashuhuda bako hapa. Ndababwira nje ndikumva imirindi yo gutabagwa iraje. Ndababwira ntabwo ndasenga, njewe nagenda muvuga butumwa aho indambariri, niba zafungurwa muzambwire.
Amen.
Nijua bakuniambiaka, lakini ilikuwa siku ya tatu yenye inafuata bakaniambia wamefunguliwa, na nikasema Mungu wetu anajibiaka. Papa Evangeliste Kinyamahoko, karibu sana. Nanje ngiye gusirimba, mumeshisirimbira munajipaka mate wakati yote nyipeke, na mimi ni wakati yangu. Twende papa. Mungu mwenye. Nanje ngiye gusirimba. Imana ni. Nanje ngiye gusirimba.
Mungu mwenye
Mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yote milele hata nite maneno yako yote milele hata
nakuamini sana, yako yote milele yatadumu. Maneno yako yote milele
Haleluya. Haleluya. Wasionifahamu, naitwa Moïse Batibuka. Nashiriki kanisa la WMC Park Mtakato Goma. Niko Mkristo. Nashukuru tena Mungu kuwa hapa magharibi ya leo. Kuna kitu kipya Mungu anaweza fanya nasi katika hii jioni. Unajua kwa wakati umefanya hapa, kuna jambo jipya Mungu anaweza kukusaidia na unarudia nayo. Wakati umekuwa mtu mkubwa katika hali ya roho, kuna vitu unaambia visimame na vinasimama kwa kuwa vinaheshimu anayesema. Sio mara kwanza nafika hapa. Je me rappelle la fois passée nilikuwa tena hapa mkilte francophone na wandugu. Mungu awabariki sana. Papa Alexis Kiruhura, Mungu amubariki sana. Tacho mfite mwa. Ay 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 ay. Imani shimwe. Tusome Biblia, Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 16 hadi 20. Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 16 hadi 20, Biblia inasema hivi: Kisha wanawake wawili makahaba walikwendea mfalme wakasimama mbele yake. Mwanamke mmoja akasema, "E Bwana yangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa mtoto wakati nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu nyuma ya kuzaa kwangu, mwanamke huyu alizaa vile vile. Na sisi tulikuwa pamoja, hakuna mgeni tena pamoja nasi katika nyumba, ila sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu alikufa usiku na kumlalia. Akaamka katikati ya usingizi, akatoa mtoto wangu ubavuni mwangu wakati kijakazi wako alipokuwa akilala usingizi, akamuweka kwa kifua chake, na mtoto wake mufu aliweka kwa kifua changu. Amen. Tunasoma Mathayo 25, Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 10. Nasoma haraka sana. Halafu ufalme wa mbinguni utafananishwa na mabikira 10 waliotoa taa zao, wakatoka kwenda kukutana na bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye akili. Kwa sababu wapumbavu wakati walipotoa taa zao hawakutoa mafuta pamoja nao, lakini wenye akili walitoa mafuta ndani ya vyombo vyao pamoja na taa zao. Basi wakati bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia na kulala usingizi. Tuachie pale. Tema yetu inasema hivi: usingizi ni njia ya kupoteza. Usingizi ni njia ya kupoteza. Katika hii somo tutaona usingizi ni nini na kupoteza ni nini. Usingizi, nimesema hapa, Français nasema ni sommeil. Quand on parle du sommeil, c'est un état inconscient. C'est un état d'inactivité. Ni wakati yenye mtu zamiri zake haziko sawa. Wanaposema usingizi ni kipindi ama ni wakati yenye nafikiaka mtu, na wakati inafika mtu anapoteza akili zake, anapoteza fahamu zake, anapoteza mawazo yake yote. Haleluya. Haleluya. Kitu cha kwanza, mtu mwenye anasinzia hakuwake na zamiri zote. Zamiri zake zinakuwa zinakufa kwa sababu anasinzia. Kitu cha pili, akili zote zinakuwa saa vile haziko na japo ziko. Mtu anaweza sinzia, unakuta ametia mgulu kumeza na japo alikuwa kukitanda kwa sababu akili zake haziko sawa. Haleluya. Kitu cha nne, mafikiri yake yote ya utu, ya ubinadamu inapotea. Mtu anaanza ishi vyenye alikuwa haezi fanya na alikuwa mzima. Mtu mwenye anasinzia, Biblia inamlinganisha na mufu. Haleluya. Kitu cha tano, mtu mwenye anasinzia anapoteza control. Anapoteza control yote, kujijua yote inapoteza. Unaweza ona mtu mkanisa mnamwambia tuimbe ama tuseme kwa sauti kubwa, Anaanza imba na mafiere, anaimba iko na lambula lambula midomo, lakini kumbe wakati anasinzia analalaka, anafungula kinywa yote wazi. Na wakati mwingine unaweza na mtu yuko hapa mzuri, uliza bibi yake njoo anajua. Anasinzia mpaka mate anatoka mkinywa nafika masikio. Juu ya nini? Juu ya usingizi. Unaweza ona mtu alilala ni mzima iko bien, analamuka asubuhi nakuta mate imefika huku. Kwa sababu gani? Alipokuwa anasinzia alipoteza control zote. Sasa unasinzia, hakuna kitu kinachokuchunga. Mtu mwenye anasinzia uko na possibility ya kumuiba, uko na possibility ya kumnyang'anya kila chenye iko nacho kwa sababu analala. Mtu mwenye analala hajuake linda vitu vyake, lakini mwenye iko macho hawezi muiba kitu kwa sababu iko naona. Lakini mtu mwenye anasinzia hana kitu kinachomlinda. Haleluya. Mtu mwenye anasinzia hana protection. Nakumbuka kulikuwa mama moya alikuwa anauzisha viatu kwa barabara. Sasa wakati moya alikuwa amekomala amezeeka, usingizi inakuwa namkamata. Wakati namkamata, batoto wanakuya wanaiba marchandise yake yote, atashituka anakuta vitu vyake giza aliviacha haiko njoo vile viko. Probleme ni nini? Ni kusinzia. Tuko pamoja? Usingizi. Biblia inasema Samueli wa kwanza 24 24, Daudi siku moja Saulo anamuwinda. Wakati anamuwinda Saulo akakuta Daudi fasi mwa mshimu. Saulo akalala akasinzia, jua alikuwa amechoka. Biblia inasema hivi, Daudi akakuya akafika kwenye Saulo iko, akakamata upanga akakata kwenye vazi lake, akamwacha Saulo na ni mtu mzima, lakini akakata kwenye upanga wake. Inamaanisha kwamba Saulo angekuwa iko naona na halale, Daudi haezi kuya mpaka akate kunguo yake. Lakini kwa sababu alikuwa anasinzia, iliacha Daudi anakuya anakata kuvitu vyake. Wakati mtu anasinzia hana kitu kinachomlinda. Mnaelewa hiki kitu? Haleluya. Sasa hapa Biblia inasema hivi, kupoteza ama usingizi ni njia ya kupoteza. Tunaposema juu ya kupoteza, français ndio anautiliza sana sana wakati mmoja. Français inasema c'est perdre. Quand on dit perdre, c'est un verbe transitif qui signifie être dépourvu de ce qu'on avait, ce qu'on possédait. Ama kukosa vyenye ulikuwa navyo ndio kupoteza. Mwenye anapotezaka haiko kila mtu. Wanaopoteza ni benye balikuwa kwanza na kitu. Kama hauna kitu hauwezi poteza kitu. Anayepoteza ni mwenye alikuwa kwanza na kitu. Ile ndio perdre, kupoteza. Sasa Biblia inasema hivi, njia moja inayofanya tupoteze vitu vyetu, cha kwanza ni kupoteza. Haleluya. Haleluya. Wafalme anasema hivi pale tumesoma Wafalme 3:16. Biblia inasema hivi, kulikuwa wanawake wawili balikuwa makahaba. Tuko pamoja kweli? Tuinue mikono yetu juu. Balikuwa naishi munyumba moya fasi moya. Mmoja alikuwa na mimba akazala mtoto. Baada ya 3 jours ule mwingine naye akazala mtoto. Mmoja ikaenea usiku akakuwa analala. Sali sinzia, kumbe akalalia mtoto wake. Salilalia mtoto wake akakufa. Wakati alikufa akakuta ule mwingine anasinzia. Sasa alikuwa anasinzia, akakuya akabadilisha ule mtoto wake wa kukufa, akamtia mkifua cha ule mwingine, kisha akamubadilisha. Sasa alimubadilisha, akabeba ule wa mzima, akamwachia mwenye anafanya nini? Hamko mnanifuata? Akamwachia ule mwenye anakufa. Wakati ilienea asubuhi sana, verifie mtoto anakuta huyu mtoto haiko mtoto wangu. Kumbe mtoto wake alikuwa tayari amebadilishwa.
Tunaposema mtoto katika ulimwengu wa roho, mtoto anamaanisha baraka. Mtoto anamaanisha utimilifu wa ahadi. Sasa bakasema tunaona nazala mtoto muunabii. Haiko tu kuzala bebe mwenye anatembea na migulu. Wakasema nazala mtoto inamaanisha kama kuna ahadi Mungu kwenda na kutimizia. Paske mimba ni ahadi. Sasa wakasema kuzaa mtoto inamaanisha kuna ahadi fulani Mungu anakutimizia. Kama tunaweza toka muhali ya kuangalia hawa makahaba, source ya kwanza ama cause ya kwanza ya kufanya huyu mama apoteze mtoto wake ni kwa sababu alikuwa anasinzia. Ingekuwa iko naona, hakuna jinsi angekuya mubadilishie mtoto wake, lakini kwa sababu alikuwa anasinzia ikafanya ule mwingine amletee mfu, kisha wake wa mzima wakamubeba. Wakati wote katika maisha ya kiroho tunapokuwa tunasinzia, shetani iko na uwezo ya kubadilisha vyetu vya mzima, anatupatia vyake vya kukufa. Lakini kama uko macho, unajua kuangalia, unajua kulinda zamu yako. Haleluya. Paulo akasema hivi na Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, basi tusilale usingizi kama wengine, lakini tuangalie. Kuangalia yenye français nasema c'est veiller. Veillons et soyons sobres. Veillons, wanasema kuveiller. Sasa mko na veiller bona, lazima mnalalaka hapa kwa kanisa. Mnasema leo tutaveiller, manake hakuna kusinzia. Paulo akaona Watesalonika akawaambia, mnapaswa tembea mwenendo ulio mpya. Msilale kama vile wengine wanavyolala, lakini ninyi muangalie, muveye, mkuwe macho, kwa sababu huu sio wakati wa kulala, hii ni wakati wa kuwa macho. Maana tunapolala tunapoteza. Akasema hivi, muangalie, muveye, mkuwe macho na muwe na kiasi. Batu wanalala saa hii na japo ndio shetani anashituka. Unasikia? Abantu barasinziriye kandi nilikandika mkinyarwanda hapa. Abantu barasinziriye kandi aribwo satani akangutse. Abantu barasinziriye kandi haleluya. Batu wanasinzia na japo njo wakati shetani analamuka. Ingekuwa mzuri ulale ile wakati ya mbele, hapana hii wakati. Hii wakati tuko kuvita yenye haiko ya teketeke. Mkiroho tuko na vita na mkimwili tuko na vita. Pali ukuwe macho uko na lala na japo njoo adui yako sasa anasimama. Si on peut parler kwa jeshi. Niliishi sana na basoda. Sasa wanasema uko na garde. Wanajua ama utalala garde. Bakamupatia 48 heures. Banamwambia manake kama ile 48 heures haiyaisha, hauna droit ya kurudia kunyumba, hauna droit ya kusinzia. Hata usingizi kweko naye tabani, soda mwenye iko kugarde hasinzi yake, maana najua nikasinzia adui iko na possibility ya kuninyang'anya na bunduki yangu. Nikasinzia bakamkuta na analala, wanapaswa mfunga kwa maana hakujua kulinda zamu yake. Ndio maana nasi tuko katika vita na tuko majeshi, inatuomba kuwa macho na kuangalia. Maana Petro anasema hivi, muwe na kiasi na kuomba sana. Adui yenu shetani anazunguka akimtafuta mtu ili apate kumumeza. Hii wakati watu wengi sana banasinzia. Mtu anaweza kuya mkanisa hapa kwetu habiko, kwetu kukona habiko, tunaviona sana makanisa za mingi. Mtu anaweza kuwa ni pasteur, anakuya mkanisa, kwa kumwangalia tu nasema huyu mtu kabisa anasinzia. Kwa kumwangalia tu kwa nje unasema huyu mtu analala. Kuna kanisa ambalo wameniita kuhubiri ndani, ni hapa kwetu Goma, sitaogopa bisema.
Kama wananitafuta tuko ku réseaux sociaux, ndabaonesha ile kanisa. Nao wataingia ndani, watanipatia ka réseau. Tunafika mkanisa. Sasa unaangalia kanisa, unaangalia na Degobare, mna Degobare? Ni nganda iko hapa Mtemka. Sasa unaona wanaingia mu Degobare, unakuta wale wale ba vile. Nisho wako naingia wapi? Mkanisa. Mtu anakuya mkanisa anavala kajipe kakufika hapa na anakuambia Mungu aonake vya nje, Mungu anaonaka vya ndani. Haleluya. Mtu anaona kama anauza pantalo kumwenea, anaikata mpaka inakuwa mkenge, muzu mkenge. Manaitaka yenyewe. Eh? Uya gusogongera, mnayua gusogongera. Mtu ameokoka, lakini sasa unamwangalia kwa nje unakuta kweli huyu mtu anasinzia. Na wako nadanganya sema ni civilisation. Civilisation yenye haikufundisha heshima ni civilisation. Unakosa. Na nakwambia sie Mungu anatutumikishaka sana. Lakini sasa niliingia nikawaza nikasema, oh, vyenye ba dunia bako nafanya na Bakristo bako wanavifanya. Normalement, il fallait qu'il y ait une différence entre nous et les païens. On doit s'habiller d'une manière décente et non de la séduction. Kuna kuwa tofauti katikati yetu na wasiomwamini Mungu. Mwenye anasinzia na mwenye asinzia bako wake sawa sawa. Biblia batano walikuwa na tala na ziko na mafuta, na wengine tano walikuwa na matala lakini hazikukuwa na mafuta. Ikafika wakati yenye walichunga bwana harusi, bwana harusi akakawia. Sa vile leo abantu bavuye mu gakiza ngo Yesu yatinze kuza. Bwana akasinzia. Kwa hiyo wakati ututoshe katika usingizi, tuwe watu wanaoona, walio katika nuru, kusudi adui anapokuja asitumeze, asitukamate, lakini tubakie tuko tunaveye, tuangalie, tulinde zamu zetu, kusudi Bwana akute tuko tayari. Uwaamshe waliochoka humo safari. E Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu. E Bwana, E Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu. E Bwana, E Bwana, utujie kama kale
Oh Yesu mwana.
Kuna jambo jipya ambalo Bwana Yesu unafanya ndani ya mioyo ya watu wako.
Oh mfalme wa wafalme,
Bwana, kuna watu wanasinzia, kuna watu wanalala, na shetani mpango wake ni kwamba alalishe watu.
kimbilio la vizazi vyote. E mwenye rehema, E mwenye rehema,
Kuna watu wamesinzia katika ulevi, katika wizi, katika uasherati, bado wanatumikia, bado wanaitwa Wakristo, lakini kwa kweli wamekwisha kusinzia.
e mwenye rehema, e mwenye rehema, tutembelee, tenda kazi, uonekane na utende kazi, uonekane na ujitukuze.
Tunakuomba Yesu tusaidie. Kesho unapokuja Bwana, utukute tuko macho, utulinde Yesu, tuongoze Bwana wetu, tupe neema Yesu katika njia zetu, Maana uko Mungu unayetuwazia mema.
Nguvu za Roho Mtakatifu zije na kutenda miujiza kupitia jina la Yesu, kupitia uwezo wa Mtakatifu. Uonekane na kujidhihirisha katika mambo yote.
Linda imani yetu, linda wana wako Yesu, tusaidie, maana kusinzia, oh, usingizi umeingia ndani ya watu, wanasinzia, wanalala, watu wamesinzia, lakini leta uamsho, leta uamsho, leta uamsho ndani ya watu wako Bwana, watu walamuke tena.
Tunateketeza ila na njama za mwovu shetani. Utende makuu, utende makuu, tende makuu, tende makuu. Roho ya Gehazi, roho ya Gehazi, tunakemea usingizi katika kiroho, wote ambao wanaosinzia kiroho tunakemea usingizi toka mwovu shetani.
Oh, la Bwana, leta uamsho wako tena ndani ya watumishi wako, ndani ya kanisa lako, watu wako tuamke, tusimame tena.
Tunakemea mfalme wa wafalme, uonekane.